Uhali gani mtazamaji wa Mlimani TV, kipindi hewani ni Dondoo za Habari. Jina langu ni Hagai Daudi. Tukianza na habari za kitaifa, Rais wa Tanzania na mwenyekiti wa asasi ya siasa, ulinzi na usalama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC, Dr. Samia Suluhu Hassan amewasili mjini Harare nchini Zimbabwe leo Januari 31, 2025 kwa ziara ya kikazi ya siku moja. Amesema hayo mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Sharifa Nyanga kupitia taarifa yake kwa vyombo vya habari, ambapo amesema Rais Samia atashiriki mkutano wa dharura wa wakuu wa nchi na serikali wa SADC ulioitishwa kwa lengo la kujadili hali ya ulinzi na usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Aidha, mkutano huo utaongozwa na Dr. Emmerson Mnangagwa, Rais wa Jamhuri ya Zimbabwe na mwenyekiti wa SADC. Mkutano huo unakuja ikiwa bado hali ya usalama nchini Kongo haijatulia kufuatia kutekwa kwa mji wa Goma na waasi wa M23. Na katika anga za kimataifa, Wizara ya Afya nchini Uganda imethibitisha kifo cha mtu mmoja mwenye umri wa miaka 32 aliyefariki kwa ugonjwa wa Ebola ambao umezuka tena katika mji mkuu Kampala nchini Uganda. Mgonjwa huyo ambaye ni muuguzi katika hospitali ya rufaa ya Mugalo jijini Kampala alikuwa akitafuta matibabu katika vituo mbalimbali ikiwamo Mugalo baada ya kupata dalili za homa, maumivu makali ya kifua na kupata shida ya kupumua, kulingana na tangazo la Wizara ya Afya nchini humo. Maafisa wa afya wamesema timu za kukabiliana na ugonjwa huo zimetumwa kufanya ufuatiliaji wa mawasiliano ya kutekeleza hatua za kudhibiti ili kuzuia kuenea kwa ugonjwa huo. Huu ni mlipuko wa hivi karibuni wa Ebola nchini Uganda tangu ule uliotangazwa mnamo Septemba 20, 2022 ambao pia ulisababishwa na virusi vya Ebola vya nchini Sudani. Na huko viwanjani, mwenyekiti wa kamati ya bunge Bonanza Festo Sanga ambaye ni mbunge wa jimbo la Makete mkoani Njombe amewataka wananchi kujitokeza katika bonanza la bunge ambapo kutakuwa na michezo baina ya wabunge, wadau pamoja na mashabiki wa timu za Simba na Yanga. Sanga amesema bonanza hilo limeandaliwa kwa ajili ya kudumisha umoja, mshikamano pamoja na kujenga utamaduni wa kushiriki katika michezo kwa ajili ya kuboresha afya. Bonanza hilo linatarajiwa kufanyika Februari mosi 2025 katika viwanja vya shule ya sekondari John Merlin Miyuji jijini Dodoma. Na hivyo ndivyo ninavyotamatisha na dondoo za habari hivi leo. Ulikuwa nami Hagai Daudi.